Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi ala al-islam was-sunnati wa ala manhaji salafil ummah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'du, katika darsa ya tafsiri ya Qur'an tumemaliza walillahi alhamdu tafsir ya suratu Abasa kama ambavyo ameeleza al-Imamu Saadi rahimahullahu ta'ala, na kwa taufiki ya Allah jalla jalaluhu leo tutaondokea katika suratu Takwir, sura ambayo imepewa jina kwa mujibu wa tukio ambalo limeelezwa ndani ya sura hii. Na tumetangulia kusema huko nyuma ya kwamba mara nyingi Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu huwa anaipa sura jina kwa ile maudhui yenye kusisimua ndani ya sura ile ambayo imetajwa. Utakuta Suratul Baqara ni sura ambayo ina umur kathira adida, lakini lile tukio la ng'ombe lilotajwa katika sura ile ndiyo ikapelekea Allah Jalla Jalaluhu amwambie Jibril alayhi salatu wassalam, mwambie Muhammadi sura hii inaitwa Suratul Baqara, mwambie Muhammadi sura hii inaitwa Suratul Muzammil, mwambie inaitwa sura kadha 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 kadha. Kwa hivyo na sura hii ikaitwa Suratul Takwir, sura ya kukunja kunja. Nini maana ya takwir? At-takwir lughatan ni kukikunja kunja kitu, kukizonga zonga hivi. Kama kwa mfano mtu kala chipsi kwenye foil, kisha lile foil akalikamata akalikunja kunja hivi, kalikunja kunja kunja kisha katupa. Hiyo katika lugha inaitwa takwir, kukunja kunja. Lakini hapa kinachokusudiwa kukunja kunja nini? Kilichokunjwa kunjwa mpaka hii sura ipewe jina hilo, Suratu Takwir. Min kawara yukawiru takwiran. Basi anasema al-Imamu Saadi, wa hiya makkiyatun, na sura hii imeteremka kabla ya hijra, yani kabla ya mtume kuhama Makka kwenda Madina. Hii ni falsafa twaikariri kila mara kuwa ukiona suratun makkiya, sura hii imeteremshwa Makka, nini maana yake? Maana yake imeteremshwa kabla hijrati nabii sallallahu alayhi wasallam min Makkata ila Madinata, kabla ya mtume kuhama Makka kwenda Madina ndiyo ilishuka sura hii, ndiyo inaitwa suratun makkiya kwa kauli yenye nguvu ya wanawavyuoni rahimahumullahu ta'ala. Anasema bismillahir rahmanir rahim, kwa majina ya Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Ameanza shekhe na aya 14 za mwanzo katika sura Takwir. Anasema idha shamsu kuwirat wa idha an-nujumu nkadarat wa idha al-jibalu suyirat wa idha al-isharu uttilat wa idha al-wuhushu hushirat wa idha al-biharu sujirat wa idha an-nufusu zuwijat wa idha al-maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat wa idha as-suhufu nushirat wa idha as-sama'u kushitat wa idha al-jahimu su'irat wa idha al-jannatu uzlifat alimat nafsum ma ahdarat. Huna Allah subhanahu wa ta'ala amekuja na masharti, kisha akaleta na jawabu la masharti haya. Anasema idha shamsu kuwirat, pindi utakapofika wakati lile jua likakunjwa kunjwa. At-takwir imepatikana hapa, asli ya hiyo sura imepatikana kwenye aya hii. Idha shamsu kuwirat, pindi jua Mwenyezi Mungu atakapolikunja kunja akalifinyanga finyanga, ulimwengu ukapoteza nuru mara moja, yakaja mazingira ya hofu, mazingira ya kutisha. Ipo hii duniani, baadhi ya wakati utaona Jua linapatwa mchana kabisa, saa 8 saa ngapi jua linapatwa. Utaona kidogo mazingira yamebadilika, mara upepo unavuma kwa wingi, mara maji ya bahari yanajaa yanakuja mpaka juu kwenye barabara, kwenye mitaa. Ni mazingira kidogo Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu anaonyesha ukubwa wake, na kwa wenye kupata mazingatio wazingatie ya kwamba siku ikisemwa siku ya kweli litakapotokea tukio kikweli kweli itakuwaje ikiwa maskhara yako hivi, ikiwa jambo la kuzindua tu ndo liko hivi. Mwenyezi Mungu amelifanya jua likapatwa au mwezi ukapatwa, mazingira yanabadilika ulimwenguni. Wakati lilikuwa jua linawaka kwa nguvu, kinaingia kiza, jua limepatwa. Hapo sasa upepo unavuma kwa wingi, mara mabati unasikia kwenye baadhi ya nyumba, nyumba zimeathirika, mabati ya paa limezuka. Wakati huo baharini hakutulizani, vyombo vinapigwa na upepo vinakwenda huku na kule. Nini hiyo? Hiyo ni Allah tabaraka wa taala adhhaba bidhawi shamsi, kule kuondosha mwangaza wa jua, laisa bilkulliya, sio moja kwa moja, kidogo tu kauondosha hivi kidogo kapatwa. Basi hapo ndo unakuta mazingira yamebadilika kiasi kama hicho. Hiyo Mtume kasema inna shamsa wal qamara ayatani min ayati llah, ayataini min ayati llah, inna shamsa wal qamara ayatani min ayati llah, hakika ya jua na mwezi ni alama mbili miongoni mwa alama za Allah. La yankasifani bimauti ahadin wala bihayatihi, vitu hivi viwili havipatwi kwa sababu kafa mtu au kwa sababu kazaliwa mtu. Isije ikasemwa kwamba alizaliwa fulani siku hiyo alipozaliwa jua likapatwa, inavyoonekana huyu ni mtu mwenye makarama sana, sio kwamba ndo Sheikh Sharifu kazaliwa. Kuna watoto waitwa Sheikh Sharifu wadogo hivyo, wanahifadhishwa hifadhishwa, kisha wanapitishwa misikitini, watu wanachangisha pesa. Basi wala bihayati, yani bimautihi wala bihayati, si kwamba kafa fulani ikatokezea jua limepatwa, watu wakasema do, kafa mtu leo. Maona mambo hayo, mpaka mbingu zimetikisika, mambo yamebadilika, kisa kafa jua ndio limepatwa. Au kazaliwa mtoto jua likapatwa, watu wakaunganisha tukio na hili. Maana siku hiyo lilipotokea tukio hili, alikufa mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaitwa Ibrahim. Alipokufa huyo mtoto likatokea hilo tukio. Sasa Mtume anaondosha itikadi, msije mkasema kwamba kafa mtoto wa Mtume leo ndio likatokezea. Haifungamani kabisa. Tumeelewana vizuri? Bali anasema hizi ni alama katika alama za Allah tabaraka wa taala, yukhawifu Allahu bihima ibadahu, Allah jalla jalalu anawatia hofu, anawahofisha kwa vitu viwili hivi, jua na mwezi, kule kupatwa kwake, kuondoka mwangaza wa jua na mwezi. Mtume anasema Allah anawahofisha waja wake kwa kupitia vitu hivyo. Kumbe malengo ni watu wapate hofu ya Allah jalla jalalu. Wazingatie, haya ni matukio ya kidunia tu. Siku ikifika hivi, idha shamsu kuwirat, likakunjwa kunjwa hasa kweli kweli, likafinyangwa finyangwa, weka pembeni, itakuwaje utakapofika wakati huo? Na Allah tabaraka wa taala anazungumza katika sura mbalimbali kwamba hizi ni katika anasema wama nursilu bil ayati illa takhwifan, na sisi hatuzipeleki alama zetu duniani kama hizo. Alama ni jua na mwezi kupatwa. Mtume anasema inna shamsa wal qamara ayatani min ayatillah, jua na mwezi ni katika alama mbili za ukubwa wa Allah. Basi Allah anasema wama nursilu bil ayati, wala sisi hatuzipeleki hizo alama zetu huko duniani illa takhwifan, isipokuwa ni kwa kuwahofisha viumbe wamwogope Allah jalla jalaluhu. Wazingatie, ikifika siku kama hii, idha shamsu, pindi jua litakapofanywa kuwirat, litakapokunjwa kunjwa. Sheikh anasema ayani idha hasalat hadhihi al-umuru al-hailatu, pindi yatakapotokezea mambo haya yenye kutisha. Haya mambo ambayo tutayataja hapa takriban kwenye aya nambari 13 hizi. Idha hasalat, pindi yatakapotokezea hadhihi al-umuru al-hailatu, mambo haya yenye kutisha yenye kusisimua.
Tamayaza alkhalqu, hapo ndipo watapambanua walimwengu, hapo ndipo watabainikiwa walimwengu mbivu ni ipi na mbichi ni ipi. Wa alima kullu ahadin, na hapo sasa ndipo atatambua kila mmoja. Wa alima kullu ahadin min alkhalq, na atatambua kila mmoja katika viumbe, ma qaddamahu li akhiratihi, yale aliyoyatanguliza kwa ajili ya akhira yake. Ule wakati sasa umefika wa kubainikiwa mtu na mambo pale alipokuwa akiambiwa duniani, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad, enyi mlioamini mcheni Allah na iangalie kila nafsi imetanguliza nini kwa ajili ya kesho. Hapa hapa duniani kabla hujafa, jipime, jitathmini, ukidondoka hapo ulipo ushatanguliza nini? Basi wakati huo ukifika, wakati wa kweli kweli, ndiyo yatamdhihirikia mtu mambo, kumbukumbu zinakuja kwa wingi, zinakuja. Alifanya vya kuyafanya katika maovu yale yanamhangaisha kichwa chake, du, kwa nini nikafanya? Mbona leo yamekuwa mambo wa hakika, kumbe hii siku ipo kweli. Tamayaza alkhalqu, hapo ndipo watapambanuka, watapambanua viumbe, zile haki na batili itawapambanukia hapo, watabainikiwa na mambo, na wao viumbe wenyewe watapambanuka, waovu watakaa mbali na wema watakaa mbali. Wa alima kullu ahadin, na atatambua kila mmoja katika viumbe, ma qaddamahu li akhiratihi, yale yote aliyoyatanguliza kwa ajili ya akhira yake. Wama ahdharahu fiha, na yale ambayo yatamhudhuria yeye, yatamjia, yani mambo yake, matendo yake, amali zake zitakazomjia pale, Mwenyezi Mungu atamsogezea matendo yake yayaone, haya uliyafanya mwenyewe. Wama ahdharahu fiha, na yale yatakayomjia yeye, yatakayomsogelea yeye, fiha, katika siku hiyo ya akhera, min khairin wa sharrin, katika matendo ya kheri na katika matendo ya shari. Wadhalika, na yote hayo yatatokezea, idha kana yaumul qiyamati, pindi itakapofika siku ya Kiyama. Idha kana yaumul qiyamati, itakapofika siku ya Kiyama, tukuwira shamsu, litazongwa zongwa na kukunjwa kunjwa jua. Ai, yani tujma'u, litakusanywa kusanywa, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala talifinyanga. Tukawaru, tujma'u, litakusanywa kusanywa, watulafu, na litakunjwa kunjwa. Tulaf ndio ile kwamba unakunja huku unakunja huku unakunja huku na finyanga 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 finyanga. Wa yukhsafu alqamaru, na hapo sasa ndipo yukhsafu alqamaru, alkhasfu yani ile kwa mwezi inatumika alkhasfu, na kwa jua inaitwa alkasfu, yani kusuf, alkusuf. Kusufu shamsi ni jua kupatwa, wa khusufu alqamari, na mwezi kupatwa vile vile, yote sawa sawa, isipokuwa maneno tu yametofautiana. Sasa hapo wakati huo jua lishakunjwa kunjwa, usije ukabakia mwezi ukatoa mwangaza kuwanufaisha viumbe. La, mazingira ya hapo sasa Mwenyezi Mungu kwanza anaondosha nuru ya jua, anaondosha nuru ya mwezi. Kitakachokuwa kinawaka hapo, mwangaza unapatikana vipi? Kitakachokuwa kinawaka tutakiona kitajwa mbele hapa, ni bahari zinawashwa moto. Baharini mule, bahari yote unaiona ile inawashwa moto. Kwa hivyo ule moto unaovuma kwenye bahari ule ndio itakuwa unamurika. Tunajua kwenye kiza ukiwashwa moto panapatikana mwangaza fulani. Basi tazama mazingira yanavyoandaliwa kumtia hofu kiumbe. Huo wakati ukifika ndio kweli itabainika mbivu na mbichi. Aliyekuwa kujiandaa hapo sasa ni majuto tu kuendea mbele, na aliyejiandaa kutokea hapo basi ni faida insha Allah taala. Mwenyezi Mungu atujalie katika watakaojiandaa. Basi anasema tujma'u shamsu, jua litakusanywa kusanywa, watulafu, na litakunjwa kunjwa, wa yukhsafu alqamaru, na utatolewa nuru. Yukhsaf tusema dhihabu dhawi, kuondoka ule mwangaza wake, ndio kupatwa. Kiswahili tunasema hivyo kwamba mwezi umepatwa, bi maana ule mwangaza unapotea. Wa yukhsafu alqamaru, na mwezi utaondoshwa ule mwangaza wake. Wayulqayani finnari, na vyote viwili hivyo vitatupwa katika moto. Jua na mwezi Vinaondoshwa, vinakunjwa kunjwa, vinatupwa katika moto. Subhanallah. Anasema hayo ndiyo maana ya maneno ya Mwenyezi Mungu, idha shamsu kuwirat, pindi jua litakapokunjwa kunjwa. Na hii habari ya mwezi kutolewa nuru tutaikuta katika baadhi ya sura kama Suratul Qiyama, pale Mwenyezi Mungu anaposema wa khasafa al-qamar wa jumia ash-shamsu wal qamar, mwezi utatolewa nuru mara moja, kisha vitakusanywa kwa pamoja, jua na mwezi vinachanganywa hivi, kakunjwa kunjwa, tupiliwa mbali kwenye moto. Wajumia ash-shamsu wal qamar. Yaqulu linsanu, wakati huo ukifika atasema mwanadamu, hii yauma idhin, siku hiyo, aina almafarru, wapi pa kukimbilia leo? Du, nikajifichie wapi? Lau yajiduna maljaan au magharat, lau kama watapata pa kukimbilia au watapata mapango au mudakhala au kwenye mwanya wowote wa kwenda kujitia, lawallau ilaihi, wangelikimbilia kwenda huko kujitia. Lakini Mwenyezi Mungu anajibu kwa kusema la mafar, siku hiyo hakuna mafar, ila rabbika yauma idhinil mustaqar. Unaulizwa utakimbilia aina almafar, wapi kukimbilia? La, kalla la wazara, hakuna pa kukimbilia leo, hakuna cha kukikwepa leo. Ila rabbika yauma idhinil mustaqar, leo kwa Mola wako ndiyo mafikio ya watu wote. Wanaambiwa watu wasije wakasema yakawakuta kama aliwakuta wanafiki, lau yajiduna maljaan au magharatin au mudakhala lawallau ilayhi. Hakuna wakati huo magharat wala mudakhala wala kadha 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 kadha. Basi wayulqayani fi nnari, na hivyo vyote viwili vitakamatwa vitatupwa katika moto. Wa idha nujumu, na pindi zile nyota inkadarat, zitakapopukutishwa pukutishwa, tukaona nyota zinapukutika pukutika, Mwenyezi Mungu ataziondosha katika hayo maeneo yake. Hivi sasa nyota ni sayari, sayari zinazunguka katika kila, yani kullun fi falakin yasbahun, kila kimoja kipo katika njia yake, kinakwenda kinapita huku na huku. Kwa hivyo idha nujumu, pindi utakapofika wakati nyota zote inkadarat, yani zikapukutishwa pukutishwa. Sheikh anasema ai, yani taghayyarat, zikabadilika zote. Watasaqatat, na baada ya kubadilika kutoka katika uhalisia wake, tasaqatat, zikadondoka chini. Sawa eh? Na katika baadhi ya chapa mtakuta tanatharat, yote maana yake moja hiyo, zitapukutika, tanatharat. Basi anasema watasaqatat, na zitapukutika chini, zitadondoka chini, min aflakiha, kutoka kwenye zile falak zake. Na falak ndo hiyo Mwenyezi Mungu aloizungumza katika Qur'ani, la shamsu yambaghi laha an tudrika alqamara wala al-lailu sabiqu an-nahar wa kullun fi falakin yasbahun. La shamsu, haliwezi jua, yambaghi laha an tudrika alqamara, haliwezi jua kuudiriki mwezi. Kikawaida ilivyo system Mwenyezi Mungu ameweka jua na mwezi vinapishana hivi, inazama jua unatoka mwezi, mwezi ukipotea asubuhi linatoka jua. La shamsu yambaghi laha an tudrika alqamara wala al-lailu sabiqu an-nahar, wala usiku hauwezi kuutangulia mchana ukaja wakati ambao sio wake. Yani saa 8 pale usiku ukafanya ubabe ukataka kutoka, sio wakati wake, saa 8 huo usiku umekuwa. La, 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 la. Wala lailu sabiqu nahar wa kullun fi falakin yasbahun, kila kimoja katika hivyo jua, mwezi, nyota, kila kimoja kipo katika falaki yake, orbit, yazunguka, yatembea katika njia yake aliyowekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wa idha nujumu nkadarat, na pindi nyota zitakapopukutika pukutika, maana yake ai taghayyarat, zitabadilika kutoka kwenye uhalisia wake, watasakatat, na zitapukutika chini, yani watanatharat, zitadondoka dondoka, min aflakiha, kutoka katika zile njia zake alizoziwekea Mwenyezi Mungu ziwe zinapita katika maisha ya kawaida ya kidunia. Wa idha nujumu nkadarat, nyota zitapukutika. Wa idha aljibalu suyirat, na pindi majabali yatakapoendeshwa. Aljibal manake ni milima, unavyoiona hiyo. Kwetu milima ni midogo, lakini ukitoka katika miji ya watu ukaona milima ilivyo, utaujua ukubwa wa Allah.
Jalla jalalu. Na Allah ametaka watu watembee waangalie sasa, afala yandhuruna ila al-ibili kaifa khuliqat wa ila as-samai kaifa rufi'at wa ila al-jibali kaifa nusibat. Allah asema afala yandhurun, hivi viumbe hawaangalii wakapata mazingatio. Ila aljibali kaifa nusibat, milima vipi Mwenyezi Mungu ameinyanyua kwenda juu. Ya Rabbi, kuna baadhi ya miji ukifika au ukiona tu kwenye mitandao the way Mwenyezi Mungu alivyosimamisha milima, na wanajiografia wanatuambia kadiri mlima unavyoona umekwenda juu, basi ndivyo Mwenyezi Mungu alivyoshindilia chini, umejishika vizuri sana vile unavyoona umekwenda juu. Kilimanjaro kadha kadha kadha, milima mikubwa. Allah tabaraka wa taala anasema siku ya kiyama ikifika, ile mijabali milima unavyoiona ile, basi Allah tabaraka wa taala, kwa vile siku hiyo inatisha, Allah ameandaa mazingira ya kutisha. Ikifika siku hiyo Allah ataing'oa ile milima, kisha milima itakuwa suyirat, inaendeshwa, inasukumwa, yani watu wanakwenda mbio. Kiyama kimesimama, mara limepita hapo lima la Kilimanjaro, linavuma linakwenda huku, mara sijui lima fulani limepita, linavuma linakwenda huku. Milima tahsabuha jamidatan wa hiya tamurru marra sahab. Allah anasema siku hiyo ikifika, ukiuona kwa mbali utafikiri pale ulipo umegandamana kwenye ardhi, lakini kiukweli ulivyo, ngoja likupitie sasa hivi, subiri hapo hapo. Wa hiya tamurru marra sahab, yanatembea kama yanavyotembea mawingu huku na huku, huku na huku. Siku inatisha hiyo, siku inatisha. Leo utaona kimbunga tu cha kawaida hapa duniani, upepo umevuma, basi habari magazetini na nini, paa limeng'oka, bado watu hawajaona mazingira hasa ya kutisha. Hivi vyote hivi ni kama tunazinduliwa tu, iko siku itafika. Wa idha aljibalu suyirat, na pindi majabali yatakapoendeshwa, Mwenyezi Mungu akayasukuma. Hiyo aya takuta huko katika baadhi ya aya Mwenyezi Mungu anasema katika sura Taha, wayasalunaka anil jibal, wanakuuliza kuhusu majabali, kwa sababu ni mijude mikubwa. Kiyama watafufuliwa wa mwanzo na wa mwisho. Wanakuja kumuuliza Mtume kwa njia ya kumjengea hoja ashindwe kujibu. Aya, hii mijabali Mwenyezi Mungu ataipeleka wapi hii? Faqul, Muhammad waambie, yansifuha rabbi nasfan, atayapeperusha Mola wangu mpeperusho wa ajabu. Ndio hapa sema wa idha aljibalu suyirat fayadharuha qa'an safsafa, ataiacha ardhi itakuwa nyeupe safi, la tara fiha iwajan wala amta, hutoona kibonde wala mwinuko, yani tambarare. La tara fiha iwajan wala amta yawma idhin yattabi'una ad-da'iya la iwaja lah wa khasha'a al-aswatu lirrahmani fala tasma'u illa hamsa. Basi anasema wa idha aljibalu suyirat, na pindi majabali yatakapoendeshwa yakasukumwa, ai yaani sarat, yakawa hayo majabali kathiban, ni kama mchanga, mahilan, wenye kupeperushwa. Kathiban yani ni vumbi la mchanga, lakini sio lile vumbi jepesi jepesi, vumbi ambalo lina raml ndani yake, vijichangarawe changarawe hivi, yani kama ule mlima umevurugwa vurugwa hivi, kisha yale makokoto kokoto makapikapi, kitu kama hivyo, yanasukumwa sukumwa yanapelekwa hivi. Stage ya kwanza Mwenyezi Mungu atayafanya hivyo, kathiba mahila, yani mlima unavyopeperuka ni kama mchanga ule unaotimuliwa, unaotifuliwa mchanga. Thumma, kisha baada ya hapo, swarat, yatakuwa hiyo milima hayo majabali kalihni lmanfushi, ni kama pamba zilizochambuliwa chambuliwa. Pamba zile imetolewa katika lile dubwana lake zikachambuliwa chambuliwa, hiyo sufi unaiona inapeperuka, upepo inapeperusha mlima. Kalihni lmanfush, ni kama sufi, pamba iliyochambuliwa chambuliwa, haijajishika vizuri. Thumma taghayyarat, kisha yatabadilika tena, wasarat habaan mumbatha, na milima majabali yatakuwa ni kama habaan. Habaan sasa ni lile vumbi jepesi lile la kuingia kwenye macho lile, habaan mumbatha, vumbi jepesi jepesi lililopeperushwa au lililotifuliwa kwenye anga. Yote hiyo ni maelezo Mwenyezi Mungu ameyataja kwenye Qur'ani: kathiban mahila, al-ihni al-manfush, habaan Munbatha. Hizo zote ni hal. Hii ni kinaya, ni fumbo la kukuonyesha ule wepesi ambao Allah jalla jalaluhu ataufanya kwenye majabali, kama pamba tu zinarushwa rushwa juu ya anga. Wasuyirat, na yataendeshwa, yatasukumwa, an amakiniha, kutoka kwenye maeneo yake. Hivi sasa milima ipo kwenye maeneo yake imegandamana, Allah ataisukuma, ataiondosha, ataipeperusha. Yote hiyo ni kuonyesha uzito wa siku hiyo, mambo yatakavyokuwa. Lazima kiumbe shtuke. Wa idha aljibalu suyirat, na pindi majabali yatakaposukumwa na kuondoshwa kwenye maeneo yake. Wa idha alisharu, na pindi ngamia wenye mimba. Alisharu, ngamia mwenye mimba ambaye ana mimba kisha ana watoto wadogo ambao, yani watoto wadogo wale wanamfuata nyuma yake hivi. Utajua sio mnyama anakuwa na vindama vyake vinamfuata nyuma kama kuku au nani, lakini al-ishar ni ngamia wenye mimba ambao wana watoto wadogo wanaofuata. Na Allah ametaja al-ishar, lakini ana makusudio. Kwa nini ametaja al-ishar? Ataeleza Imam Saadi. Anasema kwa wakati huo Waarabu inashuka Qur'an, ilikuwa ngamia mjamzito ana thamani kubwa, anathaminiwa sana. Sasa Allah akataja ile mali ambayo kwa wakati huo inathaminika sana, lakini huu ni mwongozo kwa watakaokuja mwisho wa duniani, siku ambayo zile mali kubwa kubwa zitakazokuthaminika. Sasa hivi unaweza kuona kwamba labda ngamia hawezi kufikia thamani ya pengine maprado, sio thamani ya meli, thamani ya ndege, thamani ya kadha kadha kadha, lakini kilichotajwa kwa wakati huo ilikuwa ndio mali za juu. Kwa hivyo hili ni fumbo ya kwamba siku ya kiyama ikifika, mwenye kumiliki chochote anachokimiliki katika mali yake, siku hiyo atakitupilia mbali, hakina thamani tena. Wa idha al-isharu utilat, na siku hiyo ngamia wenye mimba utilat, yani watakapoachiliwa, yule mfugaji nenda utakapokwenda, anamwachia ngamia, nafsi yake sana ikimbilia. Tumefahamiana vizuri? Qala Allah, wa idha al-isharu, na pindi ngamia wenye mimba ambao wanafuatwa na watoto wao nyuma, utilat, watakapoachiliwa mbali, mtu hana haja nao, wakati alikuwa ndo mali yake, watu hawalali, macho kila wakati, nani huyo kasogea kwenye zizi langu la ngamia? Wakati huo ukifika, mtu hajali kabisa, chukua chukua, nenda nao, ataka nafsi yake tu. Anasema al-Imamu Saadi, ai yani, sikiza maneno ya shekhe, ai yani atala nnasu, watatupilia mbali watu, watu wataachilia mbali, hina idhin, wakati huo, nafaisa amwalihim, zile mali zao wanazozishindania, nafais, mali zao kubwa kubwa wanazozigombania hivi sasa duniani. Ukifika wakati huo, mali hizo watu watazitupilia mbali. Atala nnasu, watatupilia mbali watu, hina idhin, wakati huo, nafaisa amwalihim, zile mali zao wanazozishindania, wanazozigombania, allati, mali ambazo kanu, walikuwa wao kabla ya hapo siku ya Kiyama, yahtamuna laha, wakizizingatia sana, wakizitilia umuhimu, wakizichunga sana, wakizishughulikia sana. Wayurauna, yurauna hapa ndio kuchunga, eh? Wanazichunga, wanazihifadhi. Kwa hivyo kanu, walikuwa wao, yahtamuna laha, wakizitilia umuhimu sana mali hizo, wayuraunaha, na wanazichunga sana, fi jamii alawqati, katika nyakati zote. Acheni maskhara bana, acheni maskhara kabisa. Kuna baadhi ya watu kwenye mali zao wanaweza kuingia wazimu kabisa. Kwenye chake mtu yuko tayari agombana na baba yake na mama yake na ndugu yake kwa sababu ya chake. Jirani anagombana naye kwa sababu ya chake. Watoto labda wanacheza mpira hivi, mpira una matope, shuti likapigwa likagonga kwenye ukuta, mara nyingi ukuta unaacha alama hivi, basi hapo mtoto wa jirani ataipatapata. Nini? Nyumba yangu nimeijenga vizuri, nimetia rangi, ndoo moja 100,000 na ngapi sijui nini na nini nini, basi kijumba hicho utaondoka, utakufa, watu watarithi. Yani ukifa tu watu wanaanza Kupiga hesabu tunagawana vipi mali hapa. Sasa wewe kwa nini unagombana na watu kwa vitu kama hivyo? Basi madubwana na manyangarika ambayo watu wanayazingatia na kuyachunga na kuyahifadhi fi jamii alawqati, katika nyakati zao zote, ukifika wakati huo wallahi itakuwa hayana thamani. Anasema fajaahum bima yudhhiluhum anha, Allah tabaraka wa taala akawaletea, jaahum, hapo sasa yatawajia wanadamu, ma yudhhiluhum, itawajia kitu ambacho kitakachowasahaulisha, yudhhiluhum, itawasahaulisha anha, hizo mali zao. Yani linatokea tukio pa ghafla moja, mtu kasahau kama alikuwa na mali zake zenye thamani kubwa, sasa hivi akili yake yote ina concentrate kwenye tukio hilo kutokana na uzito wa jambo. Na wanasema, na hivi ndivyo ilivyo, mtu hawachi jambo isipokuwa kwa ukubwa wa jambo. Hawezi mtu kuacha jambo la muhimu la msingi isipokuwa kwa jambo jingine la msingi zaidi limetokea, anavunja hili, anakwenda kushughulikia hili, kisha baadaye akija kuambia mbona hivi, anaambia mpumbavu nini wewe, yaani mimi nilikuwa ndo niache hili kwa sababu ya lile lile. Kwa wakati ule lilikuwa bora, lakini lilipotokezea hili akaacha lile kwa sababu ya hili, kasahau lile kwa sababu ya hili. Hakadha unaweza kuona mtu anasahau funguo ya gari kwenye gari lake la thamani kwa sababu kapigiwa simu mtu kafa, au kapigiwa simu sijui mwanao kagongwa na gari, ghafla anatoka mbio, kaacha kitu cha maana ambacho kikawaida hawezi kuondoka mpaka kikishe shaingia loki chichi kile remote kishatia loki vizuri, asije mtu siku hiyo kaondoka kauacha ufunguo pale pale. Kwa nini? Kaletewa jambo la kumsahaulisha kwamba una gari na thamani. Tunafahamiana vizuri? Hivyo ndivyo anavyozungumza Sheikh, anasema fajaahum, basi itawajia wao ma yudhhiluhum, kitu ambacho kitawasahaulisha anha, kutokana na zile mali zao wanazozigombania. Anasema fanabbaha bil ishari, Allah hapa ametuzindua kwa kutaja ngamia. Aya ya Qur'ani imetaja nini? Wa idha al-isharu utilat, lakini makusudio sio ngamia. Wakati sasa hivi sisi si watu wenye kufuga mangamia sana, labda baadhi ya miji. Kwa nini Allah ametaja ngamia hawa? Anasema wanabbaha bil ishari, Allah ametuzindua hapa kwa kuwataja hao ngamia. Wahia, na neno al-ishar maana yake nini? Wahia nao ni annuqu, ni ngamia wa kike, allati, ambao tatba'uha auladuha, wanafuatwa na watoto wao nyuma hivi. Yani yule ngamia kwanza, wanasema wanavyoni, kwanza ana mimba mjamzito, halafu ngamia yule ana watoto wadogo wadogo wanamfuata. Ni mali kubwa sana kwa wakati huo. Anasema wahia anfasul amwali, na hao ngamia hao ndiyo mali bora zaidi. Ikiambiwa kitu anfas, maana yake chenye kushindaniwa zaidi, chenye kugombaniwa zaidi. Anfasu amwali larabi, ndiyo mali za Waarabu zenye kushindaniwa zaidi. Idh dhaka, wakati huo, idh dhaka, wakati huo, indahum, kwa wao. Anasema Allah ametuzindua kwa ngamia hao, ala ma huwa fi maanaha, kwa kukusudia vile vitu ambavyo fi maanaha, vipo katika maana hiyo. Makusudio ni mali yenye thamani, lakini tu wametajwa ngamia kwa sababu watu wa wakati ule kikitajwa kitu hicho kwenye akili yao inakuwa kimetajwa kitu kikubwa sana. Kwa hiyo ametutajia hivyo alama, kwa kukusudia vitu ambavyo huwa fi maanaha, vitu hivyo vipo katika maana hii, yani mali kubwa zenye kushindaniwa. Min kulli nafisin, katika kila kitu chenye kushindaniwa. Wengine hawashindanii ngamia wenye mimba, wanashindania magari. Wengine hawashindanii magari, wanashindania majumba. Wengine yani kitu chochote kitakachoingia katika maana hiyo ya hao ngamia wenye mimba, min kulli nafisin, katika kila kitu ambacho kinashindaniwa na kinagombaniwa katika mali za kidunia. Hiyo ndiyo maana wa idhal isharu utilat, na pindi ngamia wenye mimba na watoto wadogo wanawafuata, utilat, watakapoachiliwa, watakapotupiliwa mbali, watadharauliwa wakati huo. Wa idhal wuhushu, na pindi wanyama hawa tunaowaona, hushirat, watakapokusanywa wote hawa, Hakuna paka, hakuna mbwa, hakuna nani, hakuna nani. Yote haya ni matukio Mwenyezi Mungu anataja tuone jamaa kwamba hii siku ni nzito. Hakuna chochote kitakachoachwa. Allah jalla jalaluhu anasema wa idhal wuhushu, na pindi wanyama, hushirat, watakapokusanywa, ai yaani jumiat, watakusanywa liyaumil qiyamati, kwenye siku ya kiyama, liyaktassa Allahu, ili alipe kisasi Mwenyezi Mungu. Liyaktassa Allahu, ili alipize kisasi Mwenyezi Mungu, min ba'dhiha li ba'dhin, kwa baadhi ya wanyama wale kuwalipizia kisasi baadhi ya wanyama wengine. Maana kuna baadhi ya mbwa waliwapiga mbwa wenzao, kuna baadhi ya punda waliopiga punda wenzao, kuna baadhi ya paka waliopiga paka wenzao. Sasa kisasi kilipwe. Hiyo ikufahamishe wewe, ikiwa paka na paka watalipiziwa kisasi, vipi mtu na mtu? Na Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, jambo la mwanzo litakalohukumiwa siku watu wakifufuliwa katika majumba yao ni nini? Basi kitakachohukumiwa hapo fi dima, ni kuhusiana na damu. Pana mambo mawili. Kuna jambo linafungamana na haki ya nani? Haki ya Allah jalla jalaluhu. Kuna mambo yanafungamana na haki ya Allah. Alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalaka bih.
Ushafahamu? Baba yako hujakusomesha wewe. Ushafahamu hujasoma wewe. Alafu njia safisha nkija. Ushafahamu? Alafu shika tabia.
Alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalaka bih.
Au sasa nakwambia kufuata ambako alafu ndio kule nyuma unaingia pia safisha. Alafu ngigusa bashika na buraku.
Alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalaka bih. Haya ni sunna ukiwa na mtu Allah jalla jalaluhu amempa mtihani fulani hivi, ni sunna useme maneno haya: Allahumma alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalaka bih. Namshukuru Allah ambaye ameniponya mimi au ameniepusha mimi kutokana na lile alilokujaribu nalo wewe. Tayari ha? Hii ni dua, ihifadhini. Ukimwona mtu mlemavu, kipofu, hivi na vile, mgonjwa wa akili, basi dua ni hii: alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalaka bih. Namshukuru Allah ambaye ameniponya mimi, ameniepusha mimi kutokana na hilo ambalo amekujaribu nalo ya Allah jalla jalaluhu. Alikuwa mzima huyu, mzima kabisa, unajua hapa. Alhamdulillah. Bas wapi tulikuwa? Wa idha alwuhushu hushirat, na pindi wale wanyama watakapokusanywa, ai yani jumiat liyaumi alqiyama, watakusanywa siku ya kiyama, liyaktassa Allahu, ili alipize kisasi Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, min ba'dhiha, kutoka kwa baadhi ya wanyama wale. Wale baadhi ya wanyama waliowapiga wenzao, basi kilipizwe kisasi kwao, libadhin, kwa wanyama wengine, yani wale waliodhulumiwa walipiziwe kisasi chao. Wayara alibadu, na hapo ili waone waja wa Mwenyezi Mungu binadamu, waone punda kwa punda, paka kwa paka, du, wakiona vile. Wayara alibadu, na ili wapate kuona waja wa Mwenyezi Mungu kamala adlihi, ukamilifu wa uadilifu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakumdhulumu hata paka aliyepigwa. Hapo ndo watajua kwamba na yeye hatupunji chochote. Hatukuwa tuzungumza kwamba Allah jalla jalalu, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema kuna mambo mawili. Kuna matendo unayafanya wewe yanafungamana na Mola wako tabaraka wa taala, unaswali, unafunga, hizi ni a'mal, yani wewe na Mola wako. Kinyume chake kuna maasi, kuna mtu haswali, hafungi, yani makosa anamkosea Allah direct. Na kuna makosa ni wewe na jirani yako, wewe na unaishi naye, umempiga, umemsengenya, umemdhulumu. Ni kweli umemkera Allah, lakini sio direct moja kwa moja umemkera Allah, ni kupitia huyo. Tuelewana vizuri? Kwa hivyo kuna mambo katika mambo ambayo yanafungamana na haki za Allah jalla jalalu, la mwanzo litakalohesabiwa ni swala. Hiyo maarufu, kila mtu anajua, sio?
Jambo la kwanza ni swala. Lakini upande wa pili, katika mambo yanayofungamana baina ya haki za watu, mimi na wewe, la mwanzo ni fiddima, kwenye damu za watu. Kama kuna mtu kaimwaga damu ya mtu, basi la mwanzo ni hilo. Kwa nini ukamwaga damu ya mtu? Na tone moja la damu ya Muislamu lina thamani kuliko Al-Kaaba, na Al-Kaaba ndiyo kiumbe bora kabisa katika viumbe vinavyo alivyoviumba sallallahu alaihi wasallam, viumbe vingine vilivyobakia. Maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo kiumbe bora kuliko viumbe vyote. Hakuna malaika, hakuna Al-Kaaba, hakuna hivi. Kiumbe bora, ashrafu khalqillah ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad. Tayib, sasa tone moja la damu ya Muislamu linamwagika, lina thamani kuliko Al-Kaaba. Kwa hivyo hili ni jambo la mwanzo litahukumiwa. Sasa viumbe ili waone kwamba Allah siku hiyo mambo yatakuwa serious, kitahukumiwa kila kitu, wanaonyeshwa mpaka wanyama pale wanavyohukumiwa, punda kwa punda, paka kwa paka. Wayara alibadu, na waone waja wa Mwenyezi Mungu, kamala adlihi, ukamilifu wa uadilifu wake, hatta innahu, mpaka itafikia, hatta mpaka, innahu, kwa hakika, la yuktasa min alqarnai liljalhai, wallahi itafikia wakati italipizwa kisasi, min alqarna, kutoka kwa mnyama mwenye pembe, yani mbuzi mwenye pembe, liljalha liljamma, kwa yule mbuzi ambaye hana pembe. Wapigana sio wakati mwingine eh? Basi mnyama mwenye pembe yule ambaye kampiga mwenzake pembe, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema patalipizwa kisasi pale. Na katika baadhi ya chapa wataona hatta innahu yuqtassa lishati aljammai minashati alqarna, nadhani wataona hivyo chapa mpya mpya hizo. Hatta innahu, mpaka itafikia kwamba yuqtassa, patalipizwa kisasi, lishati aljammai, kwa yule mbuzi ambaye hana pembe atalipiziwa minashati alqarna, kutoka kwa yule mbuzi ambaye ana pembe. Anasema Allah jalla jalalu, wa idha alwuhushu hushirat, na pindi wanyama watakapokusanywa, thumma yaqulu laha, kisha Allah atasema kuwaambia wanyama hao baada ya kuwahukumu, kuni turaban, kuweni mchanga. Haya, watageuzwa pale, watakuwa mchanga. Na makafiri waovu wakiona hiyo hali ndio watasema ya laitani kuntu turaba, da ya laiti na mimi bora ningegeuzwa mchanga, kesi imekwisha zama. Yule paka kashapigwa pale, au mbuzi kashalipiziwa lile pembe, kisha kesi imekwisha, anageuzwa mchanga halas. Na mtu atatamani hivyo, da, na mimi bora ningekuwa mchanga. Wapi? Haya, anasema wa idha albiharu sujirat, na pindi bahari zitakapowashwa moto. Ndio kule tulikotaja kule kwamba mwangaza wa jua na mwezi utaondoshwa, patakunjwa kunjwa, ili kuwepo mwangaza wakati huo utawashwa moto, patakuwa panawaka moto ulimwengu mzima kwenye bahari hizo, bahari iliyozunguka ulimwengu. Wa idhal biharu, na pindi bahari zote, Allah ametumia jamu bihar, bahari zote saba, sujirat, zitakapowashwa moto, ai yaani uqidat, zitakokwa, moto ule unakokwa, fasarat, basi zitakuwa hizo bahari ala idhamiha, pamoja na ukubwa wake. Si unaona kina cha maji ni kirefu, sema kwamba maji yale yanaweza kuzima moto, pamoja na ukubwa wote ule, ala idhamiha, pamoja na ukubwa wake wote, zitakuwa naran tatawakadu, itakuwa ni moto wenye kuwaka kwa nguvu. Subhanallah, mazingira yanatisha juu ya kutisha. Wa idha albiharu sujirat, na pindi bahari zitakapowashwa moto. Wa idha nufusu zuwijat, na pindi nafsi za viumbe wote zitakapochanganywa. Zuwijat, yani zitachanganywa. Waumini watachanganywa na waumini wenzao wanawekwa kule, waovu wanawekwa kule, watu wa kaumu Luti, so waelewa sio? Kuna watu wanafanya liwat, watakusanywa, watawekwa kule na kaumu Luti wenzao, sijui watu mashetani haya, sijui wa idha nufusu zuwijat, na pindi siku hiyo nafsi za viumbe zitakapochanganywa, kila anayefanana na fulani akachanganywa na fulani, hata kama kiumbe yupo katika zama zetu hizi akistahiki kuchanganywa na maswahaba kwa uchamungu wake atachanganywa nao. Hata kama mtu alikuwa katika zama zetu hizi lakini kafa cha pombe, akistahiki kuchanganywa na walevi atapelekwa kwa walevi wenziwe. Walevi wote wa zama zote watachanganywa kwa pamoja, watawekwa pembeni.
Watu wenye kufanya matendo ya kaumu Lut watachanganywa, watapelekwa katika zama za Lut huko, watafufuliwa na watu wa kaumu Lut. Hivyo wa idha nufusu zuwijat, na siku hiyo nafsi zitakapochanganywa, ai yani qurrina kullu sahibi amalin ma'a nadhirihi, ataambatanishwa. Qurrina, ataambatanishwa kullu sahibi amalin, kila mwenye tendo fulani. Sahib manake ni mtu, Mtu mwenye amali fulani ataambatanishwa maa nadhirihi, pamoja na mfano wake anayefanana naye. Ndio tukasema mlevi aambatanishwe na walevi wenziwe, wenye kaumu Luti wa amal ya kaumu Lut wataambatanishwa na kadhaa, na wacha Mungu wema, Allahumma ja'alna minhum, wataambatanishwa na wacha Mungu wenzao. Wa idha nufusu zuwijat, ay qurrina kullu sahibi amalin, ataambatanishwa kila mwenye tendo fulani alilokufa nalo, maa nadhirihi, pamoja na yule anayefanana naye, anayelingana naye. Fa jumia al-abraru, basi watachanganywa wale wajawema, maa al-abrari, pamoja na wajawema, walfujaru maa alfujari, na watu waovu pamoja na waovu. Wazuwija almu'minuna, na watachanganywa, yani wataambatanishwa waumini, bilhuri al-ain, na wale huri al-ain, yani wanawake wenye macho mazuri. Hur al-ain, macho ambayo Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu ameyaumba special kwa ajili ya kuvutia wanawake. Na hili jambo hapa duniani linafahamika. Vipi mwanamke akiwa na jicho humtoa mtu udenda? Aha. Macho yana ishara, anazungumza kabisa. Na baadhi ya wakati unaweza kumkuta mwanamke akikaa uso wazi hivi wala hamshtui yoyote, yani sawa, ni hivyo tu, yani kawaida tu, yani kawaida. Lakini ngoja avae niqabu abakishe haya macho tu, uweze ukajiuliza nani yule, ukahangaika. Kuna baadhi ya watu huko madarajani huko, wanawake wengi huko, unamkuta mtu yuko nyuma ya wanawake, anataka aone, atafika dukani atapandisha sura, atakaona ile sura kwa macho tu yalivyo hapa. Akifika mathalan mwanamke yule kapandisha sura, du, kumbe dibayo, so anaondoka mbio, anaondoka mbio. Haya yote ilikuwa nini? Macho yana uzuri wake, yanavutia kiasi fulani hivi. Sasa huko akhera huko kuna wanawake Mwenyezi Mungu kaumba hivyo, lile jicho akiberua nyusi akipeleka huko, subhanallah, huku na hivyo ndio wakaitwa hur al-ain, macho makubwa yamepambwa vizuri. Basi waumini watapelekwa huko kwa mahurul ain, walkafirun, na makafiri bishayatin, watachanganywa na mashetani. Wa hadha, na haya yote tunayoyaona hapa hii, wa idha nufusu zuwijat, na pindi nafsi zitakapochanganywa. Wa hadha, na haya yote ka qaulihi ta'ala, ni kama mfano wa kauli ya Mwenyezi Mungu aliposema hivi. Sikiza mfano hivi, anasema wasiqa alladhina kafaru, na watachungwa chungwa na kupelekwa wale waliokufuru, ila jahannama, kuelekea kwenye moto wa jahannama, zumaran, makundi kwa makundi. Kuna kundi limekufa katika zama za Nabii Nuhu, la makafiri hilo. Kuna kundi limekufa zama za Nabii Musa, kuna kundi zama za Nabii fulani. Wote wale zumaran, makundi kwa makundi, watafanyweje? Wachanganywe, kisha sika, wanachungwa. Haya, twende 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 twende. Ndiyo hii wa idha nufusu zuwijat. Sisi tunafahamiana vizuri, nafsi zile zikachanganywa. Anatoa mfano anasema, wasiqa alladhina kafaru, na watachungwa na kupelekwa waliokufuru, ila jahannama, kuelekea kwenye moto wa jahannam, zumaran, makundi kwa makundi. Asema wasiqa alladhina taqau, na watachungwa na kupelekwa alladhina taqau, wale ambao wamemcha Mungu kuanzia zama za mwanzo mpaka zama za mwisho. Wote hao attaqau rabbahum, wamemcha Mola wao, ila aljannati zumara, na wao watapelekwa kuelekea katika pepo makundi kwa makundi. Anasema kadhalika Allah amesema uhshuru alladhina dhalamu, wakusanyeni wale ambao wamedhulumu, wa azwajahum, na wale wanaofanana nao. Hapa kuna baadhi ya makosa. Leo kumsikia mmoja katika watu anatafsiri makosa makubwa sana. Anasema uhshuru alladhina dhalamu azwajahum, wafufue, yani wakusanyeni wale waliodhulumu na wake zao. Azwaji sio azwaji, Wake zao wasema subhanallah. Yani azwaj huna an-nadhair. An-nadhair yani almathil, sawa, wale wanaofanana, kwa sababu zawju shay, yani azauj, mke na mume wameitwa zauj kwa kule kuwa maisha yao yako pamoja, wanaenda wanapika, wanalala pamoja, ndio ikaitwa zauj. Ni mbea huyu na huyu, yani mke ni vazi kwa mume na mume ni vazi kwa mke, ndio asli ya neno azauj, na ndio lugha iliyotumika hapa, uhshuru alladhina dhalamu wa azwajahum, wafufueni wakusanyeni. Siku ya Kiyama Allah atawaambia malaika, wakusanyeni wale wote waliodhulumu kuanzia zama fulani na fulani, wa azwajahum, na wale wanaofanana nao. Kwa hivyo kama kuna waliodhulumu kwenye zama za Firauni na wapo waliodhulumu kwenye zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hao ndio azwajahum, ndio wanaofanana nao katika dhulma. Haya, wote wakusanyeni, peleka pahala pamoja. Uhshuru alladhina dhalamu wa azwajahum wama kanu ya'buduna min dunillah fahduhum ila siratil jahim. Tayib, naqifu huna awalan, tuendelea baada al-adhan insha Allah. Qala Allah tabaraka wa taala, wa idha al-maw'udatu su'ilat, na pindi wale wanaoitwa al-maw'udatu su'ilat, watakapoulizwa. Ma maana al-maw'uda? Nini maana ya neno hili al-maw'uda? Al-maw'uda maana yake wa hiya allati, ni wale wanawake ambao, wa hiya allati, ni wale watoto wa kike ambao kanatil jahiliyatul juhala, walikuwa watu wa zama za ujahilia ambao ni wajinga, walikuwa tafaaluhu, wakilifanya jambo hilo, min ambalo min dafnil banati, kuwazika watoto wa kike, wahunna, na hali ya kuwa watoto wa kike hao ahya, wako hai, min ghairi sababin, pasi na sababu yoyote, pasi na kosa lolote. Kwa hivyo hii ndio maana ya almauuda. Almauuda ni watoto wa kike waliozikwa wakiwa hai. Siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atawakusanya wote, awakusanye, awaulize, suilat, wataulizwa swala moja, bi ayi dhanbin qutilat, ni kwa kosa gani waliuawa? Leo mmefika kwenye mahakama ya Allah ya uadilifu, elezeni hapa kipi kilichokufanyeni kosa kubwa mpaka mkazikwa mkiwa wazima. Na hii ni tabia ilikuwepo huko nyuma, yaani watu walikuwa wana ujinga kiasi cha kwamba mtu akiambiwa mkewe kajifungua mtoto wa kike hakai tena maskani. Alikuwa anajisifu, mke wangu mjamzito, subirini kesho kutwa hapa litakuja simba hivi na hivi, basi haya tusubiri. Wa idha bushira ahaduhum bil untha, akipewa habari mmoja wao kwamba kazaa mtoto wa kike, dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim, unabadilika uso wake, unasinyaa na anakuwa na huzuni za ndani kwa ndani, msononeko. Yatawara min alqaumi, sasa anawakimbia watu marafiki zake, min sui ma bushira bihi, kutokana na ubaya wa ile habari aliyopewa. Nini? Kazaa mtoto wa kike, anakimbia marafiki, anaona haya. Ni ujinga kiasi gani? Sasa anajiuliza mwenyewe, ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab, hivi mtoto huyu wa kike aendelee kuishi naye, lakini ala hunin, kwa udhalili wa hali ya juu, kumtesa, lakini yumsikuhu, anamzuia, anakaa naye mpaka mtoto ajute, ajute, kwa nini nikazaliwa mwanamke? Atamtesa mwanawe mwenyewe huyo. Am yadussuhu fi turab, au ende akamfanyeje? Akamzike kwenye mchanga. Hayo ndo mawili yalikuwa yanatokea. Ima aachwe hai kapona huyo, lakini ataishi maisha ya udhalilifu ya hali ya juu, mtoto wake mwenyewe. Ni ujinga kiasi gani? Basi tu shetani kawapambia hilo. Allah anasema hilo si liwachi, hilo ni kosa kubwa. Wa idha nufusu zuwijat, na wa idha almauudatu suilat, na pindi watoto wa kike waliozikwa wakiwa hai, suilat, watakapoulizwa. Anasema almauudatu maana yake wa hiya allati, hilo ni jambo ambalo kanatil jahiliyatu, walikuwa wale watu wa zama za jahilia kabla ya Mtume Muhammad kutumwa, aljuhala, ambao ni watu majahil, watu wajinga, tafaluhu, walikuwa wakilifanya jambo hilo. Jambo gani? Min daf'il banati, min dafnil banati, kuwazika watoto wa kike, wahunna ahya, Hali ya kuwa hao wako hai, min ghairi sababin, pasi na sababu yoyote, illa, isipokuwa sababu yao khashiyata alfaqri, ni kuhofia ufakiri, kwamba eti nikiwa naye mtoto huyu nitakuwa maskini mimi, watoto wa kike hawa hawana kheri, hawezi kutafuta chochote mali, atakaa hapa nje zie choo tu, bora mtoto wa kiume atakwenda kuchunga ngamia, atakwenda kufanya hivi, huyu atakaa ataolewa tu hapa, kwa hiyo namtamlisha bure mimi, hapana faida hapa, hazalishi mali huyu. Subhanallah. Khashyata alfaqr fatusal, hao wote wataulizwa mbele ya Allah. Suilat, wataulizwa biayi dhanbin qutilat, ni kwa kosa gani waliuawa. Anasema shekhe, wa minal ma'lumi, na ni katika mambo yanayojulikana wazi, yani kila mmoja katika wanadamu anafahamu. Wa minal ma'lumi, na ni katika mambo yenye kujulikana, annaha, ya kwamba hao watoto wa kike hao, laisa laha dhanbun, hawana dhambi yoyote iliyowapelekea wazike wakiwa hai. Fa fi hadha, kwa hivyo katika kauli hii ya Allah, maanake mtu asije akasema sasa Mwenyezi Mungu hapa azungumza nini? Anajua yeye Allah kwamba hawa hawana kosa lolote, ndo kazaliwa tu alafu kazikwa, hana kosa lolote. Sasa kwa nini awaulize bi ayi dhanbin kutilat, ni kwa kosa gani mliuawa? Ategemee jawabu gani? Bila shaka wale watoto watasema hatukuwa na kosa lolote. Lakini kwa nini Mwenyezi Mungu awaulize? Anawauliza makusudi, anasema fa fi hadha, katika kauli hii ya Mwenyezi Mungu jamani, taubikhun, kuna makemeo, taubikhun, kuna makemeo, wa taqri'un, na kuna vitisho. Yani taubikh na taqri' ni maneno yenye kufanana maana Kiswahili, liqatiliha, kwa wale wenye kuwaua hao watoto. Fa fi hadha, basi katika kauli hii ya Mwenyezi Mungu, taubikhun, kuna makemeo, wa taqri'un, na kuna vitisho, tuseme hivyo Kiswahili, lakini maneno yote makemeo yani. Taubikhun wa taqri'un liqatiliha, kwa wale wenye kuwaua hao watoto. Na katika baadhi ya chapa watakuta walakin hadha fihi taubikhun wa taqri'un liqatiliha. Sisi sote tunajua kwamba hao watoto minal ma'lum, ni katika mambo yenye kujulikana, annaha laisa laha dhanbun, kwamba hao watoto hao hawana kosa lolote, lakini Mwenyezi Mungu atawauliza hilo swali. Walakin hadha, lakini kauli hii ya Mwenyezi Mungu fihi taubikhun, ndani yake kuna makemeo, wa taqri'un, na kuna vitisho, liqatiliha, kwa wale wenye kuwaua hao watoto. Bimaana msifanye hilo, iko siku nitawauliza hawa na watanijibu hawana kosa. Wakinijibu hivyo nitakasirika sana na adhabu yangu itakuwa kali. Kwa hivyo mwenye akili timamu akiisikia hii aya hawezi kurudia tena kufanya hivyo, na Allah alikuwa anawakemea wale wa zama hizo wenye kulifanya hilo jambo kwa mtindo huu. Hakuwaambia moja kwa moja nitakutieni adabu kwa mnalolifanya. Siasa yatumika kule, anapiga anawaambia hivi, wa idhal mauudatu suilat, itafika siku hawa watoto wanaozikwa hawa wataulizwa, bi ayi dhanbin kutilat, waliuawa kwa kosa gani? Mwenye akili atashika tama, haya kama ndo atajibu sikuwa na kosa, kosa langu labda nilikuwa mwanamke, ndo kosa langu, mmezaliwa mwanamke. Akimjibu Allah sikuwa na kosa, manake nitaadhibiwa. Basi mwenye akili atakuwa atagombeka kwa kauli hii, lakini asiokuwa na akili ataona kana kwamba ni mchezo. Anaulizwa swali hilo, jawabu liko wazi na hivi na hivi na hivi. Naktafi bihadha alqadar, insha Allah tustopi hapa, na tukija katika darasa ijayo tutakuja kukamilishia hizo aya ambazo zimebakia katika firqa hii na kuendelea katika aya nyingine. Bismillahir Rahmanir Rahim. Anasema idha shamsu kuwirat, pindi jua litakapokunjwa kunjwa na Allah jalla jalaluhu pamoja na mwezi kama tulivyotaja. Wa idha nujumu, na pindi nyota inkadarat, zitakapopukutika pukutika zote, kwanza zikapoteza nuru kisha zikapukutika. Wa idha aljibalu, na pindi majabali milima, suyirat, yatakapoendeshwa yakasukumwa yakavuma huku na kule. Wa idha alisharu, na pindi walengamia wenye mimba na watoto wadogo waliowazaa, yani vile vindama, Utilat, ngamia hao watakapoachiliwa wakatupiliwa mbali. Na tumesema hili ni fumbo kwamba siku itakapofika hiyo, mali kubwa kubwa watu wanazozithamini siku hiyo watazifanyaje? Watazidharau, watazitupilia mbali. Hapa ametajwa al-ishar kwa sababu kwa kipindi hicho ilikuwa al-ishar ndiyo mali yenye thamani kubwa. Wa idha al-isharu, na pindi ngamia wenye mimba na watoto wadogo, utilat, watakapoachiliwa mbali. Wa idha al-wuhushu, na pindi wanyama hawa mbalimbali, hushirat, watakapokusanywa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wakikusanywa pale panalipizwa kisasi. Baada ya hapo wanaambiwa kuni turaban, kuwe ni mchanga, wanakuwa mchanga ikishakulipizwa kila mmoja. Wa idha albiharu sujirat, na pindi bahari zitakapowashwa moto. Wa idha nufusu zuwijat, na pindi nafsi zitakapochanganywa, wema wakachanganywa na wema wenzao na waovu wakachanganywa na waovu wenzao. Wa idha almauudatu suilat, na pindi wale watoto wa kike almauuda waliozikwa wakiwa hai, suilat, watakapoulizwa, bi ayi dhanbin, ni kwa kosa gani, kutilat, waliuawa. نكتفي بهذا القدر، والله تعالى أعلى وأعلم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا Muhammad صلى الله عليه وسلم. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده مؤيدا معصوما. اللهم أصلح ذات بيننا، وألف بين قلوبنا، واهدنا سبل السلام، ونجنا من الظلمات إلى النور، وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن، برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.